Tumeshazoea wao ni watu wa kutengeneza skendo kila siku ili mambo yaende. Tumeshazoea wao ni watu wa kutengeneza skendo kila siku ili mambo yaende. Hello, naitwa Tausi Mdegela, ni mwigizaji comedian Tanzania. Mama P, usisahau. Naangalia PTV Tanzania. Usisahau kusubscribe.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
MB Dog Masters like a karateka anaangalia PTV Tanzania bwana, ni hivyo yani. Hashtag nakuja. Watu wakae tayari. Prominent Boy, Zine House, one love.
Ukiwasha saundi kubwa, watu muona Baba Levo ni mshamba wa Kigoma, anatembea anauliza mziki mkubwa na kila kitu. Sasa huo mziki mkubwa niliufunga mle ndani wa nini? Nisiuwashi. Napiga nyimbo zangu, nashusha vioo, nikipita sehemu wasikilize mashabiki wangu, wasikilize ngoma.
Juzi Uchebe alikuwa anasema gari yenyewe hailingani thamani kabisa na gari yake.
Mimi kwanza Uchebe hiyo gari hana hata hadhi ya kuifanyia service ya tairi. Uchebe gereji yake ni ya kuungaunga. Sasa mimi siwezi kuweka hiyo gari, inapelekwa kama ni Toyota, ni Toyota pale pale itafanywa service na Toyota.
Lakini mfanyakazi wa bosi wako huyo.
Sija kaniwekea chumvi nani? Kashafukuzwa kazi Uchebe, sasa hivi anazurula huko, yuko vunja bei huku, wameshamvuruga. Sijui amerogwa.
Umemvuruga kwa kipi?
Naona labda alirogwa, wamemtupia majini Shishi Gang. Uchebe kwa kweli huku Wasafi naona washamfukuza.
Au una bifu na Uchebe?
Sina bifu na Uchebe, ni jamaa yangu. Lakini nyie si mnaona yuko na vunja bei sasa hivi. So kwa all in all,
Baba Levo, swala mwisho, tegemee kukuona kwenye Cheka Tu.
Nimeongea nao kama waliniambia, nimewambia nimewapa kiasi changu cha kulipwa kuchekesha. So bwana, kwa sababu kuna Baba Levo, kuna Clayton, afu kuna Tom Paul.
Kuna kitenge pia pale.
So bana, so nimewaambia Cheka Tu kama nimewapa kiasi cha fedha ambacho nakitaka, kama watalipa taperform kwenye Cheka Tu. So kwa sababu pia Wasafi, Cheka Tu kama mjui Diamond sasa hivi, yes, ndo anaishikilia.
Amewekeza.
So nimemwambia Diamond, uliniambia kama bana sitokuwa nafanya show za bure, so bana, na kiasi changu cha fedha uliniambia niwe nataja kiasi hichi, naomba mnilipe ili nichekeshe Cheka Tu, na naamini kwamba tafunika wale wachekeshaji wa pale, nitahakikisha tu hawatanuna.
Sawa. Sawa, moja kati ya character ambaye yuko mule naye pia ni mshiriki, naye mchekeshaji wa Cheka Tu, anasema hataki kumuona Baba Levo huko.
Nani?
Kitenge anasema bora uendelee kuwa chawa.
Kitenge ni nani?
Comedian mmoja hivi.
Kitenge? Mimi simjui huyo Kitenge. Unajua wewe unamjua Kitenge? Mimi namjua Maulid Kitenge au sio bwana, mtangazaji wa Wasafi. Au kwa kifupi ni kwamba kuhusiana na swala la kuchekesha, mimi najua nikifika pale jukwani nitaenda kupiga stori zangu, watu watacheka wenyewe, kwa sababu mimi sio mchekeshaji. Kusema ati Baba Levo ndio mchekeshaji, hapana. Mimi napiga stori, kama utacheka utacheka, ukinuna unune, mali nishalipwa hela zangu, nashuka najiondokea zangu. That is. So mambo ya huyo Kitenge nani mimi sijai kumsikia. Na wewe una kamtindo kakusingiziaga watu sana, maswali ya kwako mwenyewe unakuja kusingizia watu.
Video lini?
Nimemwambia Diamond aniunganishe na wasanii wa South Africa na wasanii wa Nigeria. Yaani unajua kila kitu namsukumizia Diamond kwa sababu yeye ndo ana kila kitu. Sasa mpaka imefikia hatua inaonekana wanasema Baba Levo una matumizi mabaya ya Diamond Platnumz, lakini sio matumizi mabaya ya Diamond Platnumz, ni kwa sababu uko naye na lazima umtumie au bwana, ili kuweza kujisogeza, kwa sababu yeye ndo ana kila kitu. Sasa unasema eti mimi mwenyewe siwezi. Sasa mimi hawa kina Gaspar nawajulia wapi? Wewe nao unakuwaga ni mtata nawe. Umeona bwana? Mimi wakina Gaspar, yeye wakina Gaspar wanachati naye na kila kitu. Wanamtumia ma message wakina Maria Kelly, hajibu Diamond. Ni mtata. Umeona bwana? Maria Kelly anaangalia tu hata hivyo.
Sasa una plani kufanya collab na msanii gani mkubwa kote?
Yaani Diamond aniletee yoyote, mradi anatoka Nigeria, hata kama ni underground wa huko. Hiyo itakuwa ni international collab. Hiyo ndio kweli. Msanii kutoka Nigeria, kutoka South Africa, hata kama atakuwa ni msanii mchanga wa huko underground. Mimi namtaka iwe niwe nimemaliza hiyo international. Kwa sababu Sho Madjozi ni msanii mkubwa sana, namtaka na magoma ambayo tunaendana nayo.
Hata Sho Madjozi fresh.
So all in all mtasikia vitu vingi jamani. Msitaki
Baba Levo, uliplan kutoa diss track kwa ajili ya Harmonize diss track, ukaahirisha.
Yeah. Nimeamua kuachana na stori za kumzungumzia Harmonize.
Mpango bado upo kutoa hiyo diss track?
Nimeamua kuachana na stori za kumzungumzia Harmonize kwa sababu anafanya mambo yake na mimi nafanya mambo yangu. So kila siku Harmonize, Harmonize wa nini?
Kwa sasa hivi we good.
Nani?
Wewe na Harmonize.
Mimi sinaga matatizo naye. Kwani mimi kuna mtu alishakwambia eti mimi nimeshagombana na Harmonize? Wangu na matangazo yangu, nafanya kazi na Biko, nafanya kazi na GSM, nafanya kazi na Silent Ocean. Madili ni mengi ukiwa karibu na Diamond, yani ni hela tu.
Baba Levo,
Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
unafikiri kwa nini umekuja kufanya kazi Wasafi, lakini umekuwa karibu sana na Mondi, tunaona gari, lakini pia watoto kama hivyo ada. Unafikiri nini ambacho special unacho?
Ni kujiongeza ndugu yangu. Unapokuwa umepewa nafasi unajiongeza, unasogea karibu na tajiri. Tajiri akionyesha upendo kwako unachukua hiyo na wewe unamng'ang'ania tajiri, unayumba naye. Kwa sasa hivi Diamond anaendesha karibia nusu ya maisha yangu, namtegemea yeye kwa ajili ya kusupport. Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah, kwa sababu yeah.
Baba Levo, pale Yanga unafanya kazi gani? Yanga pale kwa GSM.
Nini? Mimi Yanga mimi ni shabiki. Yeah, mi GSM tunatangaza GSM Malls ambao Arusha, Dodoma, wapi wapi wapi. Lakini kupitia Yanga mimi ni shabiki, mimi ni kiherehere wa Yanga. Na hiyo nimepewa jina hilo na Harris mwenyewe kama bwana wewe utakuwa ni kiherehere, na mimi nimepokea kwa sababu kiherehere ni cheo kikubwa sana. Kwa hiyo ukipewa kiherehere gerezani unasema nashukuru Mungu, jela unaiona kidogo ina unafuu.
Sawa, ujio wa usemaji wenu pale katika klabu ya Yanga umeongeza kitu.
Sitaki mambo ya kunanili kusema mambo ya msemaji. Mimi ni kiherehere. Wala usije ukaniambia eti Yanga namba 5 ya Yanga ni nani? Mimi ni kocha. Unaniambia unauliza maswali ya kocha mimi.
Unazungumziaje ubingwa wa Mapinduzi Cup?
Hiyo sasa ndio hiyo unataka kuniambia. Mapinduzi Cup tulisema tutachukua na tuliweka hela. Mimi niliweka hela zaidi ya milioni 20. Kama kuna mtu anaweza kupinga kama hatuchukui, asema aje tuweke hela, hakuonekana mtu. Lakini pia tunaenda kukutana na Simba soon. Tukikutana nao, yoyote ambaye yuko tayari kuweka fedha yoyote aje tuweke naye fedha, kwa sababu hatuwezi kuwa tunashabikia bure. Hata Manara nimesema Manara
Manara, wewe ulisema mwekeane kichwa.
tuwekeane roho roho tununue upanga mpya, lakini ilishindikana.
Kichwa.
Basi aweke hela ili hata kama wakati akifungwa asikie maumivu ya kufungwa timu na asikie maumivu ya hela zake zimeenda na maji.
Aliyekataa nani?
Kwa sababu sisi wengine sisi ni watu wa kubeti. Watu wa kubeti, twende tukaweka, hata kama ikiwezekana tuweke pale Biko Sport, tuweke hela tuone nini kitatokea.
Sawa, neno la mwisho kwa msemaji wa Simba.
Msemaji wa Simba Manara atulie kwa sababu this time hana ujanja tena kuweza kutupokonya ubingwa. Huu ubingwa ni wa kwetu. Yanga tunachukua ubingwa na nimeshatengeneza wimbo unahusiana na Yanga. Au sio bana?
Lini hiyo tunatoa?
Na naipenda sana Yanga, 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 chama la wana Yanga, Yanga.
Itazidi ile ya Diamond.
Diamond aniwezi. Unajua Diamond kwenye hapo kwenye hizo section za popo kamla popo aniwezagi. Utulii. Wale poa basi. Kwenye popo.
Hello, naitwa Tausi Mdegela, ni mwigizaji comedian Tanzania. Mama P, usisahau. Naangalia PTV Tanzania. Usisahau kusubscribe.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
MB Dogg Masters like a karateka anaangalia PTV Tanzania bwana, ni hivyo yani. Hashtag nakuja. Watu wakae tayari. Prominent Boy in the house. One love.